Na nchi kwamba pengine alikuwa ni kiongozi wa namna gani, lakini pia na vitu vingine kama hivyo. Kwanza tukianza hapa Mr. Kamina, Irani ni taifa la namna gani pengine ukiwa unazungumzia kwenye maendeleo, kwenye uchumi, kwenye masuala mazima ya kisiasa na mambo mengine, kwa yule ambaye anakusikiliza kwa ufupi sana, ni taifa la namna gani pengine?
Asante sana. Wengi wanaamini ya kwamba Irani ni taifa la Waarabu. Katika wengi ambao pengine hawafahamu sana historia na pengine hawafuatilii sana historia, wanaamini kwamba Irani ni taifa la Waarabu, lakini kulingana na historia, Irani wale wao sio Waarabu. Kuanzia miaka 2000 BCE iliyopita, wale sio Waarabu, wale wanaitwa Waajemi. Irani wale ni Waajemi, na katika miaka ya mwanzoni kabisa, miaka hiyo ya 2000 BCE, Irani pia hawakuwa Waislamu, walikuwa wanaamini katika dini zao zile za asili zile za kale, kwa ndo ifahamike hivyo. Lakini pia vile vile ni taifa ambalo linaendeshwa katika mfumo wa tunaitwa authoritarian government. Ni mfumo ambao mfumo fulani hivi wa kiimla, mfumo wa kiimla ama mfumo fulani hivi wa kifalme, lakini kiongozi mkuu ni Ayatollah Khamenei, na Ayatollah Khamenei ndo anayetambulika ama kuchukuliwa kama ndo kiongozi mkuu kuliko viongozi wote. Ayatollah Khamenei ndio kiongozi anayetambulika na kuchukuliwa kama ndio kiongozi mkuu kuliko viongozi wote. Baada hapo sasa anafuata rais, baada hapo anafuata makamu wa rais. Wa kwanza ni Ayatollah Khamenei, wa pili anafuata rais, wa tatu anafuata makamu wa rais, basi anafuata na makamanda wengine. Taifa hili katika historia limewahi kutawaliwa na Uingereza miaka ya nyuma. Limetawaliwa na Uingereza, lakini baadaye wakapata uhuru wao kamili au mapinduzi yakafanyika mwaka 1979, ndipo ukaingia utawala huu ambao upo sasa hivi mwaka 1979. Lakini kabla hapo utawala uliokuwepo kwa utawala ambao ulikuwa chini ya ushawishi wa Uingereza na Marekani. 979 ndipo basi alipoingia Ayatollah Khamenei na viongozi wengine, ndo wakabadilisha mfumo. Irani ikawa taifa rasmi linalofuata taratibu na misingi ama itikadi za Kiislamu. Ndipo kuna mfumo mwingine mpya kwamba Ayatollah Khamenei ambaye ndio kiongozi mkuu wa kidini katika taifa hilo ndo kiongozi mwenye nguvu na mwenye ushawishi kuliko mwingine. Baada hapo anafuata rais, anafuata makamu wa rais na viongozi wengine katika upande wa usalama. Lakini taifa hili ni taifa ni kubwa kwa eneo, ni taifa kubwa kwa eneo Mashariki ya Kati, taifa ambalo lina watu milioni 89 mpaka sasa, taifa ambalo lina milioni 89 mpaka sasa, lakini taifa ambalo limetengwa kwa kipindi kirefu tangu miaka hiyo ya 79, miaka ya 80 mpaka sasa, taifa ambalo limetengwa sana sana upande wa magharibi mwa Ulaya au magharibi mwa dunia, kwa sababu wanalichukulia kwamba ni taifa ambalo halifuati taratibu na haki za binadamu, taifa ambalo linaendeshwa kidikteta, ndivyo wanavyolichukulia. Lakini kiuchumi sio mbaya, wanajitahidi. Nadhani GDP yao mpaka sasa ni kwenye bilioni 300, bilioni 400 dola za Kimarekani. Kijeshi wako vizuri, wanajitegemea, wako nafasi ya 15 kama sio 17 katika ranking za dunia kulingana na Global Firepower. Lakini kiushawishi Mashariki ya Kati, Irani haipo, haina uhusiano mzuri sana mataifa mengine kama Saudi Arabia, kama uende mataifa mengine kama Oman, kama Jordan, haina uhusiano mzuri sana katika ulimwengu wa Kiislamu Irani kama Irani. Lakini katika upande mzima wa vita sasa, ndo huyo unaona yuko Mashariki ya Kati, ni taifa ambalo linasumbua, liko nashika nafasi ya tatu kwa ubora wa kijeshi ama wa kivita duniani, Mashariki ya Kati nafasi ya tatu. Kwa ni taifa kubwa ambalo kifupi lina ushawishi katika baadhi ya mataifa hapo, lakini sio duniani kote. Lakini limekuwa likiandamwa muda mrefu, limekuwa na shutuma mbalimbali ikiwemo shutuma ya kujihusisha na utengenezaji ama urutubishaji basi wa mabomu ama makombora ya nyuklia mpaka kufikia hatua kuwekewa vikwazo kwa kipindi kirefu. Ni taifa ambalo pia linaongoza kwa uzalishaji wa mafuta duniani. Ni moja ya taifa ambalo lina uzalishaji mkubwa wa mafuta duniani mpaka sasa, mafuta, gesi pamoja na uranium mpaka hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo ni taifa ambalo kidogo wanajitahidi katika ya kwao, wanapambana katika ya kwao, mbali na kwamba wamekuwa chini ya migogoro ya kimataifa, chini ya vikwazo vya kipindi kirefu, na wamekuwa pia wakishutumiwa ya kwamba wamekuwa wakifadhili makundi mbalimbali ya kigaidi, ndivyo wanavyosema wao, kama wanavyosikia Hezbollah, kama unavyosikia Wahuthi, kama unavyosikia Islamic Jihad, kama unavyosikia hawa Hamas, kama unavyosikia The Resistance Army of Iraq na makundi mengine mbalimbali. Iran amekuwa akihusika kuyafadhili makundi yao vita dhidi ya siasa za Marekani Mashariki ya Kati. Ndugu mtangazaji.
Asante sana kwa ufafanuzi huo mzuri kabisa. Lakini wakati huo pia tunaangazia juu ya kile ambacho kimetokea. Of course ni simanzi kwa taifa kama taifa, lakini pia namna ambavyo pengine wengine walikuwa wakichukulia taifa hili la Iran juu ya kile ambacho kimetokea. Tunamzungumziaje Ibrahim Rais ambaye tayari ametutoka na taifa hilo sasa kwa hivi sasa linapitia kipindi kigumu? Alikuwa ni kiongozi wa namna gani, pengine kwa kumtafsiri na namna ambavyo alikuwa akiongoza taifa hilo?
Ibrahim Rais alikuwa ni mmoja ya viongozi ama moja ya kiongozi wa kiongozi pendwa tangu miaka hiyo ya 80. Ameweza kufahamika sana sana hata kabla hajawa rais wa Iran kama jina lake linavyoitwa, lakini ameweza kuwa kiongozi kupata umaarufu miaka hiyo ya 80 na miaka ya 90, walikuwa wanamtambua na kumuita kama ni chinja chinja. Kwa hiyo katika taifa la Iran watu wamegawanyika, kuna ambao wanamkubali wanampenda sana wa miaka, lakini wale ambao wanamfahamu kabisa Ibrahim Raisi wanamtambua kama alikuwa ni kiongozi ambaye ni chinja chinja, kiongozi ambaye alikuwa anawasurubu na kuwashughulikia wapinzani wake ipasavyo miaka ya 80 na mpaka miaka ya 90. Lakini kifupi ni kwamba ni moja, wanasema pia katika taarifa mbalimbali kwamba alikuwa ni moja ya kiongozi aliyekuwa kiongozi bora ama alikuwa rais bora kwa kuongoza taifa la Iran, na mtu ambaye alikuwa hana makuu sana miaka ya mwishoni mwishoni hivi karibuni. Ni mtu ambaye alikuwa na ushawishi pia katika ulimwengu, katika siasa na diplomasia za dunia, kuna ushawishi mkubwa sana. Lakini kifupi ni rais bora ambaye amewahi kuongoza taifa hilo la Iran, isipokuwa tu ni kwamba miaka 80 miaka 90 historia yake kidogo, anasema alikuwa ni kiongozi ambaye walimuita jina la chinja chinja, ambaye ni mtu ambaye alikuwa na msimamo mkali dhidi ya wapinzani. Kwa wapinzani wa Irani kuna ambao wamefurahi pia na kuna ambao pia wamehuzunika, lakini kifupi ni kwamba ni msiba mzito katika taifa hilo ambao wamepoteza kiongozi wao huyu maalumu na maarufu ambaye aliweza kuongoza taifa hilo kwa kipindi kirefu kidogo na kufanya Irani ikatukuka na ikasifika duniani. Kwa hiyo wako pande mbili, wako wale ambao wamefurahia kifo hicho, lakini wapo wale ambao pia wamesikitika kwa sababu pia hauwezi kupendwa na watu wote na hauwezi pia kuchukiwa na watu wote, lakini kifupi ni kiongozi ambaye alikuwa ni bora kwa wakati wake katika taifa la Iran.
Okay, pengine Kenya itakuwa imeguswa kwa namna gani? Kwa sababu tumeshuhudia siku za hivi karibuni, miezi kadhaa iliyopita kama 7-8, alifanya ziara pale nchini Kenya, na of course ilikuwa ni ziara yake ya kwanza kwa upande wa Afrika Mashariki. Pengine unadhani imekuwa mbaya kiasi gani, achilia mbali kwa upande wa taifa la Kenya ambalo ndo lilikuwa limekaa kwenye mazungumzo kwa ajili ya mashirikiano mbalimbali, lakini pia tuliona kwamba ilikuwa ni hatua pengine kiasi gani kwa rais huyu kufanya ziara yake kwa mara ya kwanza kwa upande wa Afrika Mashariki.
Ni katika mazingira ya kukuza na kudumisha uhusiano. Fahamu ya kwamba Iran ni taifa ambalo limetengwa, tunasema the most sanctioned country, lakini pia sio tu kutengwa, taifa ambalo liko chini ya vikwazo kwa kipindi kirefu. Kwa kazi kubwa aliyofanya Ibrahim Rais kuzunguka duniani ni kutafuta washirika wapya, kutafuta kujenga uhusiano mpya ili kuweza kukidhi matakwa na changamoto za kiuchumi ambazo Iran imekuwa ikipambana tangu mwaka 2012 kutokana na vikwazo ambavyo imekuwa ikiwekewa. Kwa hiyo sio tu Kenya, katika ulimwengu wa Kiislamu, katika ulimwengu wa Waislamu wote ambao wana uhusiano mema na Irani ni masikitiko makubwa, sababu yule alikuwa ni kiongozi ambaye wengi walimtambua ni kiongozi mtu wa mtiifu na ambaye amenyooka, lakini pia mwenye kufuata taratibu na misingi ya kidini ya Kiislamu. Kwa mataifa mengi ya Afrika, kaskazini mwa Afrika ya Kiislamu, basi mataifa pia yapo katika msiba mzito, sio Kenya peke yake, lakini kwa sababu ndio walikuwa wameanza kujenga uhusiano kati ya Kenya na Irani, itakuwa ni pigo kubwa wale ambao wanamfahamu kwa karibu sana, ndugu yangu mtangazaji.
Okay, lakini pia wakati wote natamani kufahamu kutoka kwako kwamba sasa hivi ndo kipindi cha msiba. Inapotokea mataifa kama hayo, rais amefariki akiwa madarakani, pengine ni tukio la kwanza kushuhudiwa kwa upande wa Irani. Nini ambacho kinafanyika kwa mujibu wa katiba yao?
Ameshateuliwa kiongozi mwingine yuko kiongozi ambaye anakaimu nafasi hiyo ambaye atakuwa ni rais wa mpito. Alafu baada ya muda fulani uchaguzi utafanyika. Uchaguzi huo unafanyikaga nchini Iran kuchagua rais, isipokuwa kiongozi wa juu kabisa ndio huwa achaguliwi na mtu yeyote yule. Yule ni kiongozi wa kiimla Ayatollah Khamenei, lakini viongozi wote basi hufuata mchakato wa kidemokrasia. Kwa sasa hivi ashateuliwa jana hiyo hiyo kiongozi mwingine ambaye ni wa mseto atakaimu nafasi kwa muda mfupi, baada hapo uchaguzi utafuata. Lakini labda kifupi sana kwa jambo la msingi ni kwamba Ifahamike tu aliyekufa sio peke yake, pia yupo kiongozi mwingine pia ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya nje, ambaye huyu alikuwa ni mkosoaji mkubwa na mpinzani mkubwa wa harakati na siasa za Israel. Kumbuka Iran na Israel taifa ambalo hawaelewani, wamewapo katika mvutano wa kipindi kirefu, lakini pia vile sio tu hao wawili, walikuwa na viongozi wengine wadogo waandamizi katika helikopta hiyo ambayo ilipata ajali huko kaskazini mwa taifa la Iran. Lakini labda kifupi ni ndugu mtangazaji, nikwambie tu wazi ya kwamba Irani hii ya leo sio kiongozi wa kwanza kufa kutokana na ajali za namna hii. Tumeshuhudia katika miaka 10 mfululizo viongozi wamekuwa wakifa katika mazingira tofauti tofauti, mazingira tatanishi mpaka sasa. Utakumbuka miaka miwili nyuma aliuawa kiongozi anaitwa Kasim Suleiman, kamanda wa jeshi la Iran, jeshi la ulinzi la mapinduzi ya Iran, anaitwa Kasim Suleiman aliuawa. Lakini pia usisahau kwamba tarehe 13 mwezi wa tatu, tarehe 1 mwezi wa tatu mwaka huu 2024 makamanda wa ngazi za juu kabisa wa Irani pia waliuawa huko nchini Damascus katika ubalozi mdogo. Lakini usahau pia hivi tunavyozungumza sasa hivi kuna viongozi wawili na wamekufa kati ya Ibrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje wa Irani. Kwa hiyo hizi ajali kwa Irani zimekuwepo za muda mrefu, lakini mwaka 2018 hivyo hivyo, mwaka 2020 hivyo hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni kila mwaka baada ya miaka miwili viongozi wamekuwa wakiuawa katika mazingira ambayo ni tatanishi zaidi. Hatujajua changamoto kubwa ni nini. Je, ni serikali inashindwa kuwalinda viongozi wake, au tujui, au ni ajali tu, ama ni vifo tu vya Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ndivyo jinsi ilivyo.
Okay, lakini tunatamani kutazama na utufahamishe kwamba tayari taifa la Irani limempoteza rais wake na waziri wa mambo ya nje. Bila shaka kuna pengo kubwa na kuna athari kubwa ambayo taifa la Irani itaenda kupitia kwa sababu ya pengine uwezo na namna ambavyo viongozi hao walikuwa wakisimamia majukumu yao.
Asante sana. Wengi wanaamini kuna pengo kubwa, lakini wao wenyewe wanaamini, wanakuambia kwamba hakuna pengo. Unajua tumetofautiana kwa siasa zetu na tamaduni zetu kati ya Afrika na Mashariki ya Kati, lakini wao wenyewe wanakuambia pengo huwa halipo, pengo huwa linazibika. Kwa ndio maana unaona hata alivyokufa Kasim Suleimani huku ulimwenguni, sisi huku tukasema kwamba sasa Kasim Suleimani amekufa itakuwaje? Wakasema hapana, pengo lipo. Na hata kiongozi mpya ambaye amekaimu nafasi ya Ibrahim Raisi ambaye ni rais wa mpito wa taifa la Iran amesema kwamba watu waendelee na shughuli zao kama kawaida, wasiwaze sana kuhusu kile ambacho kimetokea. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, mambo yataenda kama alivyopangwa. Kwa hiyo kwetu sisi tunavyoona katika akili za kibinadamu tunaona kabisa wazi kwamba ni pengo ndio ni kubwa limetoweka. Ni mtu muhimu yule, na amekuwa na uhusiano na viongozi wengi duniani, mzuri tu, na lakini wamesema kwamba wao pengo kwao huwa linazibika, kwa tayari washaanza kushughulika namna ya kuweka viongozi wengine. Lakini ndio hivyo tena, mtu akitoa msiba ni msiba tu, hata iweje, na mtu akitoweka pengo litaonekana tu kwa vingine, kwa namna nyingine ama kwa namna yoyote ile. Ndugu mtangazaji,
Kwa tutarajie maziko yake hivi karibuni.
huwa kulingana na taratibu za ndugu zetu hao wa Mashariki ya Kati, huwa hawachelewi, manake nadhani kama sio leo itakuwa basi ni kesho, huwa hawachelewi. Nilikuwa ni taratibu ndogo ndogo tu za kutafuta mwili kwa wapi, mwili ushapatikana tangu jana. Kwa hiyo leo ama kesho basi huenda wakampumzisha ndugu yetu Ibrahim Rais, kiongozi huyu ambao wengi wanasema ni kiongozi bora kuwahi kuongoza taifa la Iran, lakini wengine wanamtazama alikuwa ni kiongozi ambaye ni chinja chinja miaka 90 dhidi namna alivyowashughulikia wapinzani. Lakini tutegemee muda wote ulianza wakafanya mazishi yake, sababu unajua wanafuata taratibu na misingi ya Kiislamu, mtu hatakiwi kulala.
Na chaguzi zao zinakuwaje? Kwa maana ya kwamba inapotokea hivyo rais wa mpito kwa muda fulani, chaguzi za Irani pengine zimekuwa ni chaguzi za namna gani zinavutia kwa namna moja ama nyingine?
Kumekuwa na ukosoaji mkubwa katika Umoja wa Kimataifa. Irani sio taifa la kidemokrasia sana, lakini demokrasia yao iko katika viongozi wa chini, viongozi wa chini, lakini viongozi wa juu kama Ayatollah Khamenei mara nyingi huwa hapigwi kura. Yeye anaongoza pale, ataongoza mpaka kufa kama ilivyo kwa Kim Jong Un Korea Kaskazini. Lakini viongozi wa chini hao akina marais au mara nyingi wanachaguliwa na viongozi wengine wa bunge wanachaguliwa, lakini kwenye suala zima la kiongozi wa juu mwenye mamlaka ya watu huwa hachaguliwi. Ni chaguzi za kawaida, lakini zimekuwa zikikosolewa na Umoja wa Kimataifa kwamba Irani sio taifa la kidemokrasia, sio taifa ambalo limekuwa likifuata misingi ya kidemokrasia, taifa ambalo limekuwa likijiendesha lenyewe vile wanavyoelewa wao na sio kwa kufuata taratibu za magharibi mwa dunia. Kwa hiyo Ni taifa ambalo wana taratibu zao wao wenyewe binafsi, lakini hawafanyi kama vile ambavyo tunafanya sisi wengine huku duniani. Unajua wao ni watu ambao wanajitanabaisha na kujitambulisha kama watu ambao wamejitambua, ambao sio lazima waishi kwa kufuata taratibu za magharibi kama tunavyofuata sisi huku wengine.
Hivi hicho kipindi cha mpito kinakuwa cha muda gani?
Kipindi cha mpito mara nyingi inaweza kaa kuanzia miezi 3 mpaka miezi 6. Zaidi ya hapo basi unashangaa muda wote ule pia wakatangaza. Ni taifa ambalo linaendeshwa kwa masharti na amri ya kiongozi mkuu, waweza akaamua muda wote kutoka sasa hivi tunavyozungumza, baada ya maziko uchaguzi ukafanyika na miezi kuanzia siku 90 mpaka miezi 6, ndio kipindi cha mpito mara nyingi, au pengine huenda huyo huyo, lakini pia nasema huenda mtoto wa Ayatollah Khamenei ambaye ndio kiongozi mkuu wa taifa hilo, basi yeye ndio huenda pia amepewa nafasi kubwa ya kugombania.